Developing stories here on a KTN News Desk about the two brothers who mysteriously died after being arrested by police officers for flouting the COVID-19 regular protocols. And so far we know that Deputy Inspector General of Police Edward Mbugua, together with top security leaders from Western Region, have actually paid a visit to the home of the two brothers who died mysteriously, as I've told you earlier on. So we cross over live and listen in.
Wananchi waweze kuvumilia kidogo tu, haya mambo yafanyike. Kuhusu mambo ya polisi kutoka upande wa Runyenjes ama sijui kutoka upande wa Manyatta, kuna overlap na uncoordinated patrol. Hayo pia DIG atazungumzia, atatoa jawabu. Kwa hiyo nataka nishukuru Mheshimiwa wa Manyatta kwa kujenga police station, ndio? Sorry, Runyenjes, kwa kutumia kile pesa za CDF kujenga police station. Kile mngeomba sana, na nimesikia mkiomba muongezee maafisa zaidi ili muwe na polisi ya kuangalia. Nafikiri DIG pia atajibu hiyo. Mambo ya polisi na hongo, mambo ya extortion, mambo ya bangi. Mimi ningeomba nyinyi pia polisi, mnaposema polisi wanakula pesa ya uongo, sijui wanafanya nini, ni nani anapeana hizi pesa? Ni sisi pia ndio tunapeana hizo pesa. Kwa hivyo kama kuna corruption, ufisadi, yule ambaye anapeana hizo pesa na yule anapokea, wote ni wahalifu. Watu wa bodaboda hampaswi kupeana pesa, ndio wafanye biashara. Maafisa yetu, ofisi hawa, ofisi ya DC, ofisi ya DCC yuko hapa, mbona mpeane pesa? Mwende mripoti, ende elezana. Lakini wakati nyinyi mnaanza kuharibu kupeana pesa, ni kumaanisha hata nyinyi ni part of that cartel ya kuharibu mambo katika sehemu yenu. Kwa hivyo watu wa bodaboda ningewaomba, na hatutaki tuwavuruge. Tunataka kuona wananchi wanavurugwa, hatutaki, lakini tunataka wafanyikazi.
All right, so this is just some of the leaders who paid the families of the two brothers who died mysteriously after being arrested by police officers a visit, just trying to promise them that justice will be served. And